Now to the north, police in Baringo have arrested bandits alleged to have masterminded behind the masterminds of the banditry attacks in the county. Lobaita Kokon, who is allegedly linked to the recent attack that left one person dead and three others injured in Nosukuro, Baringo South, has been on the police radar. He is believed to have been hiding in Korkoron Hills and Tandare Rom, where he staged the attacks in Laikipia, Lamaiyw and Baringo North.
It was the end of the road for Lobaita Kokon, hardcore and most wanted criminal who has been on the run after police in Baringo, in collaboration with the members of the public, arrested him on Wednesday. Baringo security team, led by Baringo County Commissioner Stephen Kutu and Baringo County Commander Julius Kiragu, said his arrest is a great milestone in addressing insecurity in the North Rift.
Atastakiwa kulingana na hiyo incident ya last week, na pia baada ya wizi, wakati walikuwa narudi upande wa Tiaty East, waliweza kupata mzee mmoja ambaye alikuwa analima shamba yake na wakampiga risasi. Kwa hivyo pia hiyo ni count ambaye atachajiwa naye.
Tunafurahia kwamba wale ambao wamehusika tumeweza kuwanasa na wataweza kushtakiwa kulingana na sheria.
This move that this bandit, or the mastermind as they are calling him, has been arrested. We want to ask for more arrests of these bandits.
The arrest of the bandit is the first ever in the history of banditry in Kenya. He was arrested while donning some shorts, a lasso, a school sweater and a color shoes. Elsewhere, security has been beefed up in Komolokon border along the West Pokot and Elgeyo Marakwet counties after two people were killed and livestock stolen by raiders.
Tuko na security ya kutosha. Tunataka tu kuambia wananchi ya kwamba wacha hii kitu ichunguzwe. Tumeona maganda yenye ilitumika hapa, kuna bunduki ambayo tuna suspect,
The security team has moved with speed to pursue and flush out bandits who have been killing and stealing livestock. West Pokot County Police Commandant Peter Katam said that the government will recruit over 200 national police reservists in Pokot South Sub-County to help in restoring peace in the volatile area.
na mimi nashirikiana na county commander ya Elgeyo Marakwet, naye wa push kutoka upande ile kuhakikisha kwamba hawa wakora wenye wako katikati hapa, sisi tunaweza kupatana na hawa.
Kwa sababu huwezi panga watu kutoka Sutton Primary, Sekution, kama Ketoi, kama Lokon pande ile ingine mpaka pande hii mpaka ng'ambo ya kusignal kwamba wanaenda kurei.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuomba Waziri Kindiki kwamba huku upande wa Kamoloko inahitaji security, na tukiomba waziri wa barabara pia, kwa sababu anatoka sehemu hii ya Elgeyo Marakwet, aje pia aweke pesa kwa hiyo barabara ya kutoka upande wa Tapach.
Aweke security roads milima hii kila pahali.
Timothy Kipnusu for Prime Edition.